Vyeti katika ECD na shilingi 71,000 kwa wenye shahada.
Ustawi wa mtoto. Mambo yanayofundishwa huko humfanya mtoto aweze kujitambua na kuyapenda mazingira mapya na kuwajibika na elimu.
Chapter ya kwanza, strand ya kwanza inakuanga classification, sorting and grouping. Tunaanza kusort, group by color, size, texture, hivyo mpaka mtoto anajua vizuri, na tunaendelea hivyo hivyo.
Tunapofika shuleni tunafunza mtoto jinsi ya kuomba, vile tu wanaenda kanisani.
Kama njia ya kuwatia motisha walimu hawa kwa kazi wanaofanya, serikali ya kaunti ya Makueni imewapa kandarasi za kudumu walimu 497, huku gavana Mutula Kilonzo Junior akielezea kuwa serikali yake itaendelea kulipa suala la walimu kipaumbele.
We are underscoring our commitment of fostering and thriving education environment where teachers are valued partners in the transformative journey of our learning. We are also acknowledging your unwavering dedication in shaping the minds of our young learners. C, we emphasize that motivated staff play a pivotal role in positively impacting our children's education journey, leading to inspired learners.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa muungano wa kuwatetea walimu wa chekechea KUNOPET, Rollins Otunga akisema kama kaunti zote zitajizatiti kuwapa kandarasi za kudumu walimu, hivyo basi haina haja walimu hao kuwekwa chini ya serikali kuu.
If all counties can do what Makueni has done today, what's the need of going to TSC?
Sometimes mtu anaweza peleka familia yake out, unaweza wapeleka Mombasa, mfurahi kidogo.
Ile payslip tuko nayo ni ya pesa, ilikuwa ya pesa kidogo sana, lakini saa hii tunashukuru Mungu, tunasema ni asante.
Licha haya, bado kuna changamoto kubwa haswa kwa shule zilizoko miji mikuu kaunti hii, kwani idadi ya wanafunzi huwa juu.
And our population currently ni 81 out of the 2 weeks which we opened the school. And we are expecting the enrollment to go up close to 200. Na wazazi wameandika walimu, tuko na walimu watatu ambao wameandikwa na wazazi, na tunakuwa na challenge kubwa sana kulipa hao walimu. Vile wale wazazi wanaleta watoto shuleni, sana sana huwa hawapendi kulipa pesa, ama kwa yale mashida ambayo yako hawana pesa za kulipa walimu ambao wanafunza watoto wao. Kwa hivyo ningeomba county government ikiwezekana watukonfirmie wale walimu ambao wameandikwa na wazazi na wawe wanawalipa, ndio watoto wetu wafunzwe vizuri.
Walimu ambao wameajiriwa rasmi ni wale ambao wamefunza kwa miaka mingi, huku wale hawakufaidika wakitarajia kuajiriwa miaka ijayo. Steven Nzioka, KTN News, Makueni.
Haya, kutoka kwa Stephen Nzioka pale Makueni. Mtazamaji, tuelekee kwenye mapumziko mafupi, taarifa za yanayojiri tunarejea.